BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
السماء وما بناها. إنه لحب الخير لشديد.
Furaha pongezi zilitanda kwa walimu, wazee na wanafunzi wa Waladul Amini katika mahafali ya kwanza wanafunzi wa kidato cha sita. Akitoa nasaha zake mgeni rasmi wa shughuli hiyo, Dkt. Hamisi Juma Hamisi, mkuu wa chuo cha Kiislamu Zanzibar, ameeleza kutoridhishwa na ushiriki mdogo wa wanafunzi wa kiume katika uhifadhi wa kitabu kitukufu cha Qur'ani. Dkt. Hamisi ametoa kauli hiyo katika hotuba yake katika mahafali yaliyofanyika katika skuli ya sekondari ya Ali Hassan Mwinyi Bububu, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini na Magharibi Unguja.
Wanafunzi 15 walikuwa wanawake na wanafunzi wawili tu walikuwa wanaume. Tujiulizeni wazazi, kipi kinatusibu? Kwa nini wanafunzi wanawake wawe wengi na wanafunzi wanaume wawe wachache kiasi kile? Hapa kuna jambo la kujiuliza na la kulijadili na la kulifanyia kazi. Tunahitaji kweli wanafunzi wote wanawake, na tunajua kweli kwamba wanafunzi wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini si kiasi hicho.
Naye mwalimu mlezi wa Waladul Amini na msimamizi wa masomo ya ziada tuition, Mwalimu Ismail Kasim Mohamed, amemuomba mgeni rasmi kuendelea kuwapa mashirikiano sambamba na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili ikiwemo ufinyu wa nafasi katika skuli yao.
Subhanahu wa Ta'ala atakapofikisha uhai wetu. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kilio changu kwa upande wa hifadhi pia nakielekeza kule kule katika jengo, tunakuomba ulichukue. Tunataka watoto hawa tuwahifadhishe juzuu 30, na tutakapokualika tena miaka ya mbele, baada ya miaka kadhaa, ujashuhudia watoto hawa wakiwa na juzuu 20, 30, siku baada ya siku, na wao mwisho tuweze kuwapa nafasi ya ualimu kuweza kusaidia wenzi wao. Kwa hiyo mgeni rasmi, nakuomba kwa haya niliyozungumza uweze kuyapokea na kuyafikisha katika sehemu husika, na mwisho wa siku na sisi tuweze kupata yale ambayo tunayategemea katika maisha yetu.
Kuhusu changamoto ya watoto wa kiume ya usomaji, Hamisi Pande Sabuki ni mzazi na mwalimu.
Kutokana na vijana wa kiume ndio wengi wana fikra mbalimbali ambazo za kuwaletea maendeleo, lakini bila ya kusoma, mfano kufanya kazi za utotoni na mambo mengine kama hayo. Hata katika kipengele cha watoto wahuni wahuni, wakorofi wakorofi, basi wengi ni watoto wa kiume. Kwa hiyo wito wangu juu ya hili, inshallah tuchukue jukumu la kuchoka, juhudi ya kuchoka, kama mimi mwalimu, mimi mzazi pia, tuwashajihishe watoto wetu vipi waende mbele mbele katika masuala hii mazima ya kielimu zaidi. Kutokana na hili basi, juhudi kubwa tuchukue sisi kama wazazi, tuchukue sisi kama walimu, na vile vile kuwe na mazingira rahisi juu ya huyu mtoto wa kiume na yeye apate hii elimu, ijapokuwa tunaona masuala ya elimu, masuala ya wingi sana inakuwa ni watoto wa kike, lakini tusichoke juu ya hilo, tuwahimize watoto wa kiume, tuwe na fikra nzuri juu ya watoto wa kiume, vipi nao hapa wapate stafada ya kusoma inshallah.
Katika risala yao, wanafunzi wa skuli hiyo wameeleza uhitaji wa vifaa vya kujisomea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunakabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo uhaba wa vitendea kazi kama vile vitabu, uhaba wa vifaa vya kukalia wanafunzi kama vile meza, viti na madeski, uhaba wa huduma ya maji na uhaba wa madarasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, tunaomba kwako kupatiwa msaada wa vitabu, huduma ya maji na vifaa vya kukalia.
Katika mahafali hiyo, vipaji mbalimbali vya watoto vilionyeshwa ikiwemo kuhifadhi Qur'ani, michezo ya kuigiza, usomaji wa kaswida, mashairi, ngonjera ambavyo viliwasilishwa na watoto wa rika tofauti. Baadhi ya wazazi na wanafunzi walikuwa na haya juu ya mahafali na ushiriki wa watoto.
Tujitahidi kuwalea sie wazazi pamoja na walimu wetu, tujitahidi kwa sababu siku hizi kuna vitendo vingi vya udhalilishaji. Wakipata wao kidogo kutupa malezi, mafunzo mazuri, watoto wetu watapata kujifunza na sisi kina mama tutapata kujifunza. Tumejifunza kwa kweli.
Tumefurahia kwa shughuli hii na tutaomba tufanye tena shughuli hii ili tuweze kuzidi kufurahishwa na ili matokeo yaweze kuwa mazuri.
Maandalizi yako mzuri mazuri, tumeandaliwa vizuri sana ili tuweze kufanikiwa katika mitihani yetu.
Kwa kweli nimefurahia sherehe na ilikuwa nzuri kiukweli, na Mungu kajalia, ilikuwa na kipaji. Maandalizi yako vizuri na najitahidi na naendelea kujitahidi na nitajitahidi.
Shughuli hiyo ya kitaaluma imehudhuriwa na wazazi, walezi na wadau mbalimbali wa elimu, wakiwemo mwakilishi kutoka taasisi ya Zoi.
Tuseme tu kwamba wazazi tunatakiwa kushirikiana na walimu katika kuweza kuwawezesha wanafunzi. Kwa mambo niliyoona leo hapa ni mafanikio tosha juu ya Waladul Amini Islamic School kwa mambo yaliyoweza kuandaa, kwa sababu kitendo cha kumhifadhisha mtoto kinahitaji ufanisi mkubwa.
Waladul Amin ni skuli ya msingi inayozingatia mila, desturi na maadili ya Kiislamu. Ipo Bububu Kijichi, wilaya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Mimi nilipoanza kuletwa skuli kuja kujifunza, ni ngumu kikweli, mimi sikuwaza kuuliza swali kujibu siweza.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.